Kwa hiyo tunajua kabisa kwa maana kwamba tunaporudi nyumbani, ndio maana tunataka uwanja utakaotumika uwe uwanja wa Mkapa, kwa sababu ule uwanja ni uwanja wetu sisi tumeuzoea. Na hili swala kwa kweli linasikitisha sana. Kwa sababu gani? Ujue itakuwaje leo hii mara ghafla fainali mara ifanyike fainali pale kombe uwanjani? Ule uwanja unachukua watu 60,000 na kitu kama sikosei, au sio bwana? Sasa leo uje kuwapeleka watu washakata matiketi yao, wapeleke watu kwenye uwanja wa watu 12,000 15,000, mimi naona hilo swala haliji, kwa sababu hapo nimetoka kwenye swali lako la msingi ulioniuliza,
Tuendelee, endelea.
lakini nadhani unanielewa vizuri. Yes, kwa maana hiyo hapa tunakuja kupata hapa hii picha hii ghafla bin vup. Ndio maana mimi mara zote mimi ni mshabiki. Ni mshabiki mkereketwa mkubwa sana wa timu yangu ya Simba. Miaka nenda miaka rudi, mimi mpaka familia yangu mpaka ndugu zangu wote.
Kafu wamesha confirm, lakini uwanja ambao utatumika ni uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Kutokana na mechi na Al Masry, Simba waliutumia uwanja wa Benjamin Mkapa ulionekana kuwa umekamilika kila kitu, lakini ilivyoonyesha mvua kidogo tu uwanja ukabadilika hali, ukaonekana uko zigizaga. Hauoni kama New Amani inavutia na ni sehemu ya Tanzania?
Hatukatai, lakini sasa mimi naomba kuuliza swali moja, kama wewe ikiwa ndugu ambayo nani, nauliza swali hili. Hivi mwenye chaguo ni nani kati baina ya Kafu na Simba?
Kafu ndo wanapanga mechi wapi ifanyike.
Sasa ina maana kama wao wamepanga mechi ifanyike, kama Simba akisema hataki hiyo sehemu, kama vile yule alivyokataa ule uwanja, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali yetu imejitahidi vya kutosha. Wamejitahidi. Mimi kama sikosei, ninavyosikia kwenye mahesabu imetumika zaidi ya bilioni 30. Si ndio bwana? Kama je wao walikuwa hawataki, kwa nini waliwaambia kwanza watengeneze? Hajaambia uwanja ufungiwe moja kwa moja.
Kuna mashindano mengine yanahitaji yaendelee.
Yes. Sasa kwa nini baadaye wakaja pa? Swali kuja kuangalia. Kwani uwanja mara ya kwanza ulifungiwa na Kafu, ulifungiwa na serikali?
Kafu wao ndo waliufungia.
Hii mara hii safari hii sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa.
Kafu walifungia mara ya kwanza, ilivyorudi mara ya pili serikali yenyewe ikaona bora wafunge moja kwa moja kwa sababu ilikuwa hali mbaya.
Sasa Kafu anahusika nini wakati uwanja matengenezo yanaendelea na bado muda wa mechi bado haujafika? Kwa nini Kafu anapanga sehemu ambapo bado hata muda wenyewe haujafika na hana uhakika kwa maana kwamba uwanja tayari au sio tayari? Na ule uwanja tayari. Sisi tunaitaka mechi ifanyike hapa kwa Mkapa bwana, mjomba bwana. Sisi wote hapo, wengine uwezo wa kwenda Zanzibar hatuna. Tuna uwezo wa kwenda kuiona hapa, hata kama sipoingia ndani nikisimama nje nikipiga makelele wale wachezaji, kelele zangu za haki za ukweli kwamba mimi ni mwanamnyama, au sio? Zitawaingia vichwani na zinacheza kwenye akili zao. Wakati wanacheza mpira wanajua nyuma yetu kuna watu ambao wanatutegemea, wanatusikilizia sisi. Hakuna swala lingine lolote zaidi ya ushindi, na ushindi wa kutufanya sisi tuinuke pale tuko kidedea. Kwa maana hiyo watakavyopanga, lakini Kafu si tunachinja. Watakapotupeleka wao Kafu, kama ni mbinu zao. Sisi tunasikia yule jamaa yule wa Berkane, sijui makamu wa rais, tunasikia mambo kama huko kwenye media, si ndio hivyo eh? Kwa maana kwamba wanasema kwamba yule ni makamu wa rais ni ndo rais wa ile timu, si ndio? Sasa wewe unafikiri kuna nini hapo?
Kwa hiyo hiko ndo kinachoumiza.
Never. Sio hiko. Ila kwa sababu kila mtu naye ana haki, hawakafu wenyewe wanatakiwa wajue, kwa maana kila mtu naye ana haki, na Simba anachagua ile sehemu ambapo yeye anaitaka. Zanzibar ni kwetu, tunakukubali, lakini kutokana na fainali jinsi inavyotakiwa ipendeze, sio fainali sio ya watu 12,000 bwana, kama tunaangalia ndondo.
Kwa hiyo na nyinyi mtasema hamuchezi.
Hey! Lakini tutasikiliza wao, tutakwenda. Kwa sababu Zanzibar yenyewe ni moja ya nchi yetu, ni kwetu vile vile.
Kwa nini sasa msikatae mkasema hatuchezi hiyo, mkaa kama wananchi?
Wale wanaogopa, achana nao wale. Wale wanaogopa. Wale pale, haya wale achana kwanza, wale waweke pembeni, maana mpaka watu wengine hawajui kama wale jamaa walishiriki katika mashindano haya. Wewe unakumbuka?
Nyinyi si mnacheza kombe la luza huku, maana nyote mmefeli huku.
Kumbuka mwaka gani walitolewa wale jamaa, muda gani walitolewa? Mpaka tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Mwaka huu huu. Hapo sasa kipengele.
Sasa si mpaka tena tuanze calculation. Wapi na wapi sasa? Hapana, wale achana nao, wale waweke pembeni. Sema kitu cha muhimu tunachosema ni kwamba nyama lile kombe. Unajua kauli mbiu?
Hii tunabeba.
Yes, that's why. Hii tunabeba. Mjomba, hata mimi nitaenda popote, hata kwa mjomba wangu nitaenda kumuuliza alichokuwa nacho.
Lakini mlipigwa miguu miwili ya bodaboda.
Nakwambia hivi, kawaida ya mnyama kwenye uwanja wa Mkapa alitakalo halishindwi.
Lakini hii sio Mkapa.
Ah, mwanangu tulia, mimi nakwambia popote atakapotupeleka ule pale kifo kinamhusu. Mimi nakwambia kwa jinsi ya uongozi wa Simba jinsi ulivyotulia na uko makini. Mimi ninausifu sana uongozi wangu, sio siri.
Uko makini. Makini kweli kweli, sio masiara ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli. Uongozi wa Simba uko makini. Kwa sababu gani? Ukitaka kujua kwamba uko makini, hawa jamaa zetu wanatupiga vita muda mrefu. Sisi ni mashabiki wa kawaida. Sisi ni mashabiki wa kawaida. Lakini tunapokaa vijiweni na kuongelea mambo ya mpira ya soka, tunabishana nao. Wapo mashabiki wengine wa kawaida upande wa pili wale. Kama huyo mjomba aliyosimama pembeni hapo. Unaona vizuri hiyo? Yeye ni mshabiki wa upande wa pili, lakini wanapokutana na mashine hii hapa wanatulia, kwa sababu mimi ninaongea kwa pointi. Mjomba, mimi ni baharia. Na mimi ni mshabiki wa Simba. Mimi ni mpenzi wa Simba. Yaani mimi kama viongozi wale wangekuwa na roho kama yangu mimi pale, na ninaamini kwamba wanajitahidi sasa hivi waweze kuinua Simba kisoka juu. Ule muda sasa hivi wa kula manufaa yake mwenyewe sasa hivi umekwisha. Sasa hivi hakuna. Wewe utamuongopea nani kwenye simu wakati kila mtu akichungulia sehemu anaona? Kuna mtu akuongopewa sasa hivi? Eti yupo?
Kuna
Hakuna, huwezi kumuongopea mtu kitu. Kwa maana hiyo ni kwamba hii tunabeba ile kauli mbiu unaijua ile. Hii tunabeba inafanya kazi mpaka kwenye ubongo wa wale wachezaji wanapoingia uwanjani.
mchezaji wenu ambaye ni hatari, ambaye mnamtegemea Elie Mpanzu Kibisawala, mechi hizi mbili kuanzia mechi na Stellenbosch kule kuja hii mechi ambayo ya Berkane juzi, ameonekana wa kawaida tu kama mlima nyanya.
Kwanza ninacheka. Kwa sababu gani ninacheka? Kucheka wana hiki cha kejeli. Kwa maana na kejeli, unaona? Kwa sababu gani? Najua kabisa kwa maana yule chuma ni chuma kingine. Asa mimi unajua niliwaambia kuna mshikaji wangu mmoja sasa hivi yupo kazini huko mkoani. Nilimwambia hivi, mwanangu usajili mwaka huu niachie mimi. Mimi sitoi hela. Ila nikamwambia huu usajili mwaka huu niachie mimi. Ukimpigia simu sasa hivi ukimuuliza yuko Katavi, atakwambia kwamba huyo jamaa. Nikamwambia huu usajili, nikamwambia mwanangu ule Mpanzu aliingia pale, wewe mchezaji hata wanakaa pembeni wanakwambia eti wamechukuliwa kwa mkopo miezi sita, miezi sita. Taarifa sisi tunazipata. Sisi ni washabiki wa chini, lakini tukikaa vijiweni ndo mambo yetu, maneno yetu tunazungumza hayo. Kwa hiyo watu amechukuliwa kwa mkopo miezi sita. Nini? Wewe mchezaji aliyochukuliwa kwa mkopo miezi sita alikaa miezi mingapi kusubiria Simba mpaka muda uishi? Kuja kusajiliwa. Miezi mingapi? Si minne.
Yeah.
Si minne? Sasa Mpanzu toka alivyoanza kucheza mpaka sasa hivi ni miezi miwili tu. Hawana akili. Alafu wanaambiwa kwamba Mpanzu kachukuliwa mkopo miezi sita, miezi sita, miezi sita ishakwisha muda mrefu tu. Mbona huyu bwana bado anacheza? Kwani watu mnashindwa kujiuliza hili swali?
Lakini ni miezi 6 ya kwanza, sio ya kukaa benchi.
Ya kwanza ipi mjomba? Sasa ya kwanza ipi?
Ya kwanza
Yule mtu kakaa miezi minne benchi anasubiri na akashasajiliwa tayari miezi minne.
kutoka dirisha dogo ndio inaanza kuhesabika miezi.
Mjomba, unajua kitu kimoja nikwambie, ujue mfamaji akose kutapatapa. Umeelewa vizuri eh? Mimi naamini sana viongozi wangu. Katika hata kesi zinazoziona hizi za ajabu ajabu za wachezaji, sijui nani, sijui Gracia huko, sijui nani nani hivi na hivi. Ushawahi kusikia viongozi wa Simba wana nini? Sasa nikauliza swali moja. Nikauliza hivi, hivi nyinyi kweli mnaweza mkaamini kwamba uongozi wenu umekamilika kweli? Wakaniambia uongozi wetu tunaamini kwamba umekamilika, uongozi wenu umekamilika. Basi kama uongozi wenu mnaamini umekamilika, uongozi wenu nyinyi hujakamilika, kwa sababu hata mimi mshabiki wa kawaida naelewa. Kwa mfano kama ile kesi ya juzi ya mechi kuchezwa huku kuchezwa kule, sijui kuchezwa, tutacheza hamchezi. Mimi nikasema hivi, tunanunua manati, tukimuona tunamtandika manati, akiangalia nyuma unamuonyesha kwa Mkapa, tunaenda kucheza mechi kwa Mkapa. Simba na Yanga, watake wasitake,
Washasema hawachezi.
watacheza na lolote hawafanyi. Mimi sina kwambia.
Turudi kwenye mechi ya FA, maana walikuwa wanawatafuta muda mrefu kwenye ligi, wamesema hawachezi, lakini kwenye FA wao washatangulia fainali, wamemkanda JKT Tanzania vyuma viwili.
Mimi mjomba leo nakaa najisumbua tu haya. Yaani wale pale kwa mwaka huu walikuwa wanatuambia mara ya kwanza, elewa vizuri nikwambie. Sasa hivi tunagombania nafasi ya pili ya kwanza ya ubingwa, si ndio? Hawa washenzi walikuwa wanasema kwamba sisi hatuwezi kugombania safari hii hata nafasi ya 4 mpaka ya 5.
Nyinyi.
Hatuwezi kugombania hata nafasi ya 4 mpaka ya 5. Sababu nini unajua? Kwamba timu yetu ni mpya, kocha wetu ni mpya, wachezaji wetu ni vijana. Wale pale wamekaa kaa pembeni wananisikiliza na wanasikia nasi wateti, kwa sababu wao mimi naambia nyinyi hivi sometime naona akili zenu za kushikiwa. Kwa sababu kuna kitu kimoja nikwambie. Zile za kuambiwa zile. Za kuambiwa zile ukichanganya na zako unapata jibu kamili. Yes.
Kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba sasa?
Watulie.
Watulie. Unajua si anytime tuko passion, hatuna pressure. Kwa sababu gani unajua? Tunajua siku hiyo tunatoka kwenda kuishangilia timu yetu. Na kutokana kwa maana kwamba umoja wetu tuliokuwa nao kwa sasa hivi na kauli mbiu yetu hii, au sio bwana? Jambo kubwa litatokea mwaka huu. Kila siku nawaambia ndugu zangu, bila shaka mwaka huu kuna jambo kubwa litatokea. Sielewi kama ni ndoto zangu ama ni kitu gani, lakini naona kuna jambo kubwa litatokea kwa upande wa Simba. Mwanangu, lile kombe alipande ndege mara mbili.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru sana.